Hii ni KonaYaZungu kutoka Jay Media, kona ambayo inakuletea mambo mbalimbali ya kushangaza na ya maajabu katika dunia hii. Usiache kusubscribe ili pindi ambapo tunapandisha story kama hizi usipitwe. Na leo kwenye KonaYaZungu na kupa taarifa au story kuhusiana na viumbe wa Aliens ambao ni viumbe wa ajabu, viumbe ambao wanatajwa kuwa na akili kuliko binadamu, viumbe ambao wanatajwa pia kufanya kazi na jeshi la Marekani, na ndo maana jeshi la Marekani ni miongoni mwa majeshi imara na kinara kabisa duniani. Kama wewe ni msomaji wa vitabu vitakatifu, Mungu aliumba vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Inahisiwa kuwa visivyoonekana ni vingi kuliko vinavyoonekana. Viumbe hao wa ajabu Aliens waishio angani wanaitwa Aliens. Wana muonekano kama binadamu, isipokuwa hawafanani moja kwa moja na binadamu. Viumbe hawa waligundulika karne kadhaa zilizopita. Wameshatengenezewa filamu nyingi na wasanii mbalimbali duniani. Aliens wapo wa rangi tofauti kama kijani, weupe, weusi, njano, zambarau na kila aina ya rangi. Inaaminika kuwa Aliens wanaoishi angani wana akili nyingi zaidi ya binadamu. Wana mfumo wa kompyuta uitwao Alien Software na wapo juu kiteknolojia kuliko binadamu. Tatizo tu hawavai nguo. Tofauti na binadamu ambaye anafanya kazi kwa hatua moja kwenda nyingine, Aliens wao hufanya mambo kinyume kabisa. Kwa mfano, wakitaka kusema naomba maji, husema maji naomba. Yaani cha nyuma kinakwenda mbele na cha mbele kinarudi nyuma. Kama tunavyowashangaa, na wao pia wanatushangaa na kutuona viumbe wa ajabu. Wachambuzi wa mambo ya anga walishaandika ripoti nyingi kuhusu viumbe hawa ambao huja duniani na kurudi angani. Swali ni je, viumbe hawa wanaishi katika sayari gani? Wataalamu hawa wanalijibu swali hilo kwa kusema haijulikani moja kwa moja wanaishi sayari gani, lakini kwa uhakika sio kwenye mwezi. Kumbuka, kwenye mwezi sio sayari. Inawezekana bado hujaelewa ninachokuambia. Ngoja nikuambie kitu. Unaijua Bermuda Triangle? Hili ni eneo la pembe tatu la bahari lililopo kati ya nchi tatu katika bahari ya Atlantic. Miaka kadhaa huko nyuma, viumbe hawa waliwahi kutua eneo hilo na kuweka historia. Na hili eneo hadi leo ni hatari kupitika. Ni miongoni mwa maeneo ambayo ndege, meli nyingi zimekwisha kuzama hapo. Pia waliwahi kuonekana katika kisiwa cha Bermuda, pwani ya mashariki mwa Marekani. Kisiwa cha Puerto Rico pia kilichopo kaskazini mwa Karibia na Fort Lauderdale huko Marekani. Aliens kwa umbo ni kama binadamu kabisa, ila wanaelezwa kuwa na uwezo mkubwa sana wa kiakili. Ni kama Jadu katika ile filamu. Umewahi kusikia vitu mbalimbali duniani vikisemekana vimepotea katika mazingira ya kutatanisha. Aliens wanahusishwa na upoteaji wa meli baharini, hasa za mizigo, huku watu wakiamini huwa zinazama, lakini uchunguzi ukifanyika, meli hizo huwa hata ndani ya maji hazionekani, yani baharini. Aliens wanahusishwa na mengi, mfano ndege ya Air Malaysia. Weka pause, endelea kuifuatilia KonaYaZungu, nitakusimulia mbele. Kwa leo tuendelee na Aliens. Aliens wanatajwa kuhusika na upotevu wa watu duniani, ikiaminika kuwa labda watu hao walikufa, lakini ukweli ni kwamba huchukuliwa na viumbe hao. Ndege za kijeshi zimeripotiwa mara nyingi kupotea au kutoonekana milele katika eneo la Bermuda Triangle, ikielezwa kuwa Aliens ndio wahusika wa upotevu huo. Kama ambavyo nilikuambia, katika eneo hili hatari, ndege kibao zimekwisha kupotea, meli kibao pia zimekwisha kupotea, na huwa zikipotea hazionekani tena. Ujio wa Aliens katika eneo la Bermuda Triangle ulisababisha kisiwa hicho kupata umaarufu duniani na kupewa jina la Bahari ya Shetani, ambapo binadamu wamekuwa wakiamini au kujenga imani potofu kuwa shetani amekuwa na makazi katika eneo hilo na kuwapoteza wasafiri wa majini au wa angani vyombo vyao pindi vinavyokatisha katika eneo hilo. Wengine huhisi ni ushirikina, ila ukweli ni kwamba eneo hilo limetekwa na Aliens. Wapo binadamu wanaoamini kuwa Aliens walikuwepo duniani tangu enzi hizo kabla ya binadamu na hawajaondoka. Si sehemu hizo pekee, lakini wamekuwa wakitumia maeneo mbalimbali duniani, na kuna baadhi ya serikali duniani zinawajua, ikiwemo serikali ya Marekani ambayo inahusishwa kufanya kazi na viumbe hawa wenye uwezo wa kiajabu katika akili. Wataalamu wa anga wanadai Aliens wako mbali kimaendeleo na wanafanya wanavyotaka, kwa maana ya kwamba inaelezwa wenyewe, wakati sisi tunawaza kugundua vitu mbalimbali vya ajabu na vya kimaendeleo, wenyewe siku nyingi wanavijua. Na hata kiburi cha serikali ya Marekani na ubabe wake wote na uchunguzi wake wote katika mambo mbalimbali na kufanikiwa kiteknolojia, inaelezwa ni kutokana na ujanja wa viumbe hawa. Hao ndo Aliens. Hii ni KonaYaZungu. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili pindi ambapo stori hizi zinakuja hapa Jay Media usipite.